Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond mwanamuziki wa kizazi kipya all the way from East Africa na Tanasha Donna Oketch, hawa ni wazazi ambao waliweza kumzaa Naseeb Junior au Nasibu Nyange Junior. Sasa ni kwamba kwa issue za hivi karibuni inaonekana Diamond amemfanyia kitu kikubwa sana mwanaye Naseeb Junior. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho ufahamu what's happened, kitu gani ambacho kimetokea na Diamond pamoja na Naseeb Junior mwanaye kutokea all the way 254 Kenya ambaye yupo na mama yake kule, amemfanyia kitu gani? Kwanza kuna mambo mawili makubwa sana ambayo Diamond aliweza kumfanyia Naseeb Junior. Kwanza kabisa ameonyesha kabisa kwamba kumthamini mwanaye, kwamba anafahamu kwamba huyu ni mwanaye, ni jembe lake. Na pia kuna kipindi ambacho Diamond aliweza kumpa kinanda mwanaye na kuweza kupiga hicho kifaa cha muziki kwa ajili ya kugundua je, mtoto anapenda muziki gani. Tuliweza kusema kwamba tuliweza kuona anasema kwamba Diamond anasema kwamba Nasibu asije akatupigia mambo ya Kizlatan Zlatan. Kuna msanii mmoja kutokea kule Afrika Magharibi, Zlatan, mambo fulani hivi ya muziki fulani hivi ya fujo sana. Lakini pia Diamond anapenda sana Nasibu baadaye awe mrithi wake katika muziki, na ndio maana tunaona alipofika aliweza kumwekea vifaa fulani vya muziki kuona kama mwanae pia anapenda muziki. Na kweli tunaona Naseeb Junior japo ni mdogo, lakini alionyesha ushirikiano, kwa sababu watoto wengine vitu kama hivyo wanaweka pembeni kwa sababu sio interest zao. Na pia tunataka Ulaya mtoto mdogo wanampima kitu gani ambacho anakipenda ili aweze kupambana nacho mpaka anapokuwa mkubwa, ili kuwa aweze kufanikiwa na pia aweze kupata maisha mazuri kupitia kipaji fulani. Kwa kipaji cha Naseeb Junior kinaonekana kabisa ni kama kipaji cha baba yake Diamond, na kipaji hicho ndio kinachomfanya Diamond kumpenda zaidi Naseeb Junior, kwa sababu unaonyesha kabisa ni mtoto ambaye anafuata nyayo za baba yake. Lakini kingine ni mtoto wa kiume, kwa hiyo kingine Simba mdogo na pia anaandaliwa baadaye kuja kuwa msanii mkubwa. Ukiacha mbali na hilo kumthamini, lakini pia ni kipenzi chake cha roho, yani ni kipenzi chake kutoka rohoni. Kwanza kabisa aliweza kumuita hapa. Tunaona baadhi ya video, ingawa kwa bahati mbaya siwezi kuziweka hapa kutokana na taratibu za kikazi, ni kwamba aliweza kwa sababu tunakumbuka alienda Diamond na private jet, lakini pia aliweza kutuma nauli, tiketi ya ndege, na pia waliweza kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuja tu kuweza ku have fun na vitu kama hivyo, ingawa Diamond hawakuweza kutoa zile clip akiwa anacheza na mwanae, lakini aliweza kumweka mtoto huyo kwa bibi yake na kuweza kuonesha love kama familia kwamba wanampenda, wanamkubali sana, ingawa mtoto huyo alikuwa mwenyewe mamake hakuwepo, lakini wameonekana kumpenda sana na pia kumfanyia kile kitu anachokitaka popote anapotaka kufanya kwenda, wanaenda naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni upendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hii kitu inaonekana kama kuwa ni chungu, au unaweza kusema kwamba inaweza kawa ni shubiri kwa upande wa pili. Upande wa pili ni upi? Upande wa pili ni kwa Zari the Boss Lady, ambapo tunaona mtoto wa kiume wa Diamond kwa Zari the Boss Lady Nillan, kiukweli inasemekana kwamba mtoto huyu sio halali. Yani inasemekana kwamba bwana huyu mtoto bwana itakuwa ni wa Ivan. Kwa hiyo sasa kama itakuwa ni hivyo basi ndio maana mapenzi yote kwa mtoto wa kiume wamehamishia kwa Naseeb Junior. Kwa nini? Tunaona kwanza hata kwa Hamisa Mobetto yule D Dylan inasemekana kwamba ni mtoto wa Jaguar. Jaguar kutoka kule nchini Kenya, na yule ambaye ni gavana katika moja ya majimbo kule nchini Kenya. Sasa wanaangalia WCB jamani. Ukimwangalia D Dylan kutokea pale 255 Tanzania kwa Hamisa Mobetto, tunaona kama anafanana na Jaguar hivi, inakuja inakataa. Tukienda kwa Zari, ukimwangalia Nillan kiukweli, unaona hii kwa kweli hii chapa hii ni Ivan. Inakuja inakataa. Lakini bwana ukija kwa Tanasha Donna Oketch, ukimwangalia Naseeb Junior Tunaona bwana hii ni 100% mtoto wa Diamond au Diamond Sons. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kwamba Tanasha kuweza kumfanyia uaminifu Diamond kuweza kutokuchepuka nje, kwa sababu kuna wanawake wengi wanapenda sana kumzalia Diamond, lakini kwa hali inavyoonekana katika lebo ya WCB, Dylan kikweli maskini ya Mungu ndo kama kasaulika. Lakini ukiangalia Mama Dangote, ukiangalia kwenye peji yake kwa muda mrefu sana ameonekana bwana kutomposti mtoto huyu, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Dylan kikweli yuko pembeni kabisa, amesaulika. Kwa hiyo vitu vingi sana, yani mapenzi mengi sana tunaona kwa Tiffah na kwa Naseeb Junior. Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond wa kike, lakini pia ni one and only, nazungumzia daughter of Diamond, nazungumzia binti pekee wa Diamond. Lakini pia sasa Mama Dangote kitu ambacho anakifanya sasa, yani ni kwamba yeye ana screenshot tu. Anaweka picha huku picha huku. Tunaona hata style za nywele anazonyolewa Naseeb Junior na babake kama zinaendana kabisa. Tunaona kabisa kwamba hapa yani Mama Dangote, wewe kama unaelewa kabisa kwamba utimamu wa akili ukiwepo, unaweza hapa ukaona kabisa kwamba Mama Dangote anazungumza, yani anaonyesha wazi kabisa kwamba jamani, huyu ndio mwanetu, huyu ndo mjukuu wetu halali kabisa, hii ni damu yetu kabisa, Naseeb Junior. Lakini kitu kama hiki hakijawahi kuonekana kwa Nillan, hakijawahi kuonekana hata kwa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa ni kitu ambacho kiukweli inaonekana kabisa kwamba hao wengine watafute tu ustaarabu mwingine, kwa sababu kwa haya yanayoendelea kiukweli dunia mambo ni mengi mno. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo kufananishwa huku kati ya Diamond pamoja na Naseeb Junior, lakini pia Diamond pamoja na Tiffah, kiukweli tunaona hawa ndio halali kabisa. Na kwa nini wafananishe hivyo? Kwa sababu tunaona ni kwamba ni watoto ambao kiukweli wamejihakikishia 100% hawa ni watoto wetu. Lakini sasa wengine wanawalakini, pengine kuna chochote kinaweza kuwa kimetokea, lakini sasa tuna macho, tunaona kichwa, vitu kama hivi. Yani vitu hivi Mama Dangote anaonyesha kabisa wazi, yani huyu Nasibu hatujapigwa, hawa wengine tumepigwa. Kwa nini mapenzi yasiwe makubwa kwa Naseeb Junior? Ukiangalia macho, ukiangalia pua, yani ni vitu ambavyo kikweli Mama Dangote ukipitia ukurasa wake vizuri tunaona anamwambia bwana hata mwanae hawezi kumleta mtoto hapa ili waweze kupiga picha pamoja. Kwa hiyo Diamond anampenda sana Naseeb Junior, na pia anatamani sana kuona hata akiwa anakaa tu hapa hapa Tanzania, kwa sababu mapenzi ya bibi kwa mjukuu yamekuwa ni mazito, na Diamond anafanya vitu vikubwa sana kwa mtoto huyu, na ni kitu ambacho kinaonekana kama ameweza kuwasahau wengine, japo hajawasahau, ashazungumza kwenye interview, lakini ndivyo inavyosemekana, kwa sababu kama mama yake mzazi Mama Sandra anaonyesha kabisa kwamba wanafananisha picha ya Diamond na Naseeb Junior, basi upendo wote na mapenzi yote ya Diamond yote yataangukia kwa Naseeb Junior, kwa sababu Diamond anamwamini sana mama yake na hawezi kumpiga changa la macho. Kwa hiyo mama mtu mwenyewe ashasema huyu ni mwanetu, damu yetu, lazima tumuonyeshe mapenzi ya dhati, tofauti na hao wengine. Hao wengine kwa kweli tunaona kwa kweli watafuta ustaarabu mwingine kwa ajili ya kuweza kupambana na hali yao. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Una lipi la kuzungumzia? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.